Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo inakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa asubuhi kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba tunapata nafasi nzuri ya kuweza kuianza siku na Bwana. Salama yetu sisi ni katika yeye, na kupitia yeye ndipo tunapata majibu ya maisha yetu na kufungua mafumbo ambayo yanatatiza maisha yetu. So sisi kuanza siku na yeye na kumkabidhi usukani wa maisha yetu is the very right decision ambayo kila mtu anapaswa kuifanya. Na namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umechagua kujiunga nasi ndani ya ibada hii ya leo, ili tuweze kuwa na dakika hizi chache za kuzungumza naye, lakini zaidi ya yote kujifunza neno lake, neno ambalo kwetu ndiyo dira inayotuongoza katika yale yote ambayo tunayatenda. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la The Eagles House lililopo hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam. Inawezekana ukawa ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi, na kwa namna moja ama nyingine unasikia msukumo wa kusema kwamba kuna jambo unatamani ni kushauri kuhusiana na maisha yako, ama kuna jambo unatamani tuombe kwa pamoja. Mimi nakupatia nafasi hiyo kupitia nambari yangu ya simu ambayo ni 0760602255. Nipigie ama niandikie ujumbe mfupi wa maandishi, tuzungumze na kisha tuombe pamoja. 'Cause I believe maisha hupaswi kufanya peke yako. Na kuna saa, kuna mambo unahitaji kushauriwa na mtu ama mtu kukutegea sikio tu, kupatia nafasi na kuzungumza na wewe ukaweza kupour out everything that unadhani ya kwamba ungependa kumwambia mtu wakati unapitia yale ambayo unayapitia. So yule mtu wa kukusikiliza, yule mtu wa kukushauri, yule mtu ambaye anaweza kuomba na wewe ni mimi hapa. Tumia hiyo namba ya simu na naamini kabisa tutaweza kupata solution ya kile ambacho unapitia kwa sasa. Lakini zaidi ya yote, una uwezo kunifuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Gadiel Mpungu. Kwenye almost mitandao yote natumia jina hilo, Gadiel Mpungu. Na ukienda kule YouTube tafadhali subscribe, na huku kwingineko ni follow, ili niweze kuwa na share na wewe hizi habari njema kwa mapana zaidi na kwa namna tofauti tofauti zaidi kuliko ni hii ambayo tunatumia ya audio kwa sasa. Baada ya kusema hayo, ningetamani tusome kitabu cha Mathayo, ule mlango 18 mstari wa 21 hadi wa 22. Mathayo 18, 21, 22. Biblia yangu inasema, kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara 7? Yesu akamjibu, sisemi mara 7 tu, bali 70 mara 7. Nitarudia. Kisha Petro akamwendea Yesu akamuuliza, je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara 7? Yesu akamjibu, sisemi mara 7 tu, bali 70 mara 7. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa zawadi ya uhai uliotupatia katika siku mpya hii ya leo. Mioyo yetu ina shukrani sana, kwani tunajua ya kwamba zawadi hii ni ya bure tu, tumepewa kwa neema yako na rehema zako, na wala si kwa sababu ya uzuri wetu wala wema wetu. Tunatambua ya kwamba wapo wengi walitamani kuiona siku hii ya leo na sasa hawapo.
So sifa na utukufu vikurudie wewe. Zaidi ya yote Bwana, tumekuja madhabahuni pako saa hii kuweza kula na kunywa. Mioyo yetu ina shauku ya kutaka kujua kile ambacho utatuambia siku hii ya leo. Tuna shauku ya kutaka kujua hekima yako uliyoificha katika mistari hii tuliyokwisha kuisoma. So mruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kusema nasi kwa namna ya ajabu. Azungumze na kila roho, azungumze na kila nafsi inayetegea sikio sauti hii. Zaidi ya yote, Mfalme, unitumie kama mjumbe tu ama chombo cha kuufikisha ujumbe huu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaomba na kuamini. Amen and amen. Asubuhi hii leo, ndugu yangu, somo ambalo Roho Mtakatifu amenipatia kwa ajili yako wewe, nimelipatia jina ya kwamba samehe. Samehe ndio ujumbe wa siku hii ya leo. Tunapoanza kusoma mistari hii ya Mathayo 18:21, 22, tunakutana na Petro akimuuliza Kristo Yesu swali gumu sana, huku nikitaka kuamini ya kwamba inawezekana Petro alishawahi kukutana na changamoto ya kukwazwa na nduguze, ya kukosewa na nduguze. Inawezekana tu Kiswahili ni finyu, lakini labda Petro alivyosema ndugu alikuwa anamaanisha pia marafiki ama watu wanaokuzunguka. So akamuuliza Kristo swali ambalo baadaye lilibadilisha mtazamo wa watu wengi sana kuhusiana na swala zima la msamaha. Kumbuka, kabla ya maneno ya Kristo anayomjibu Petro wakati huu, watu walizoea kuishi kwa sheria ya kwamba jicho kwa jicho, mtu akikosea unamlipiza, akifanya hivi anauawa, akifanya hivi anakatwa hichi, anafanya hivi. Ilikuwa ni maisha ambayo ilikuwa ni ya malipizi sana. So Wayahudi na wengine wote hapo nyuma walizoea namna hiyo ya kuishi, namna ambayo nataka kuamini kwamba si sahihi. Ndipo Petro akaamua kumuuliza Kristo swali hili kwa sababu nataka kuamini kwamba alikuwa akimsikia Kristo akifundisha juu ya msamaha. Si msamaha ni jambo crucial sana katika maisha ya muamini Mungu. Msamaha ni jambo muhimu, si tu kwa yule unayemsamehe, bali hata kwako wewe mkosewa. Ndio, nitarudia. Msamaha ni jambo muhimu sana, si tu kwa yule ambaye unachagua kumsamehe ama utakayechagua kumsamehe leo, bali ni muhimu hata kwako wewe uliyetendewa ubaya. Msamaha unakufungua, msamaha unakupa amani, msamaha unakutoa kwenye chances za high blood pressure na low blood pressure. Msamaha unakutoa kwenye majuto. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wengi wanatembea wakiwa wamewabeba watu mioyoni. Unakutana na binti anaingia kwenye ndoa akiwa na machungu ya maboyfriend wawili ama watatu ama watano aliyowahi kuwa nao huko nyuma. So anaingia kwenye ndoa akiwa na mzigo, na immediately anapokosewa na yule mumewe, ina trigger ile hasira na yale maumivu ya kule nyuma. As a result, anashindwa kuwafurahia mahusiano yale, ndoa ile, na chances za kugombana hata kufikia hatua ya kuachana ni kubwa sana. Why? Kosa si yule mwanamume wa sasa ama yule mumewe, kosa ni yale aliyotenda watu wa nyuma. So akikosea kidogo huyu anaamsha yote ambayo alishindwa kusamehe.
The same kwa mwanamume kwenda kwa mwanamke. Ukisoma divorce rate ni kubwa sana kwenye ulimwengu huu wa sasa ukilinganisha na miaka 50 nyuma. Why? Hatuna msamaha. Cases za watu wengi ambao kwenye familia wamegombana, na hata tunapozungumza sasa hivi kaka na dada ama watoto na wazazi hawazungumzi, ni nyingi sana. Why? Ni kwa sababu hakuna msamaha. Listen, ni kweli kugombana kupo, ni kweli misunderstandings zipo, but we have to agree ya kwamba msamaha pia ni lazima. Hatupaswi kuwabeba watu mioyoni mwetu siku zote hivyo. Tunamzuia Roho Mtakatifu kuzungumza nasi, tunamzuia Mungu kuzungumza nasi just because kwenye nafsi yako umejaza mizigo, umeshindwa kusamehe. Kosa limetendeka miaka 5 iliyopita mpaka leo nalo, and you expect God to talk to you. It is impossible. Hupaswi kubeba, hupaswi kuruhusu mtu autese moyo wako kiasi hicho. And the bad thing ni kwamba wakati mwingine unasema huyu mtu mimi simsamehe kabisa, alinikwaza sana. Alafu maskini wa Mungu, yule mtu ambaye umembeba wala hana taarifa na anaendelea na maisha yake vizuri. Wewe huko huku unaungua moyo tu. Sema mimi simsamehe kabisa katu katu. Yeye yuko kule anaendelea na maisha yake mazuri tu. Labda alikudhulumu kwenye biashara ama mligombana kwenye partnership yoyote ya kibiashara, kuna dili fulani alikuibia ama kuna jambo lolote baya alikufanyia. Wewe unambeba mwenzio, alishatubu kwa Mungu na aka move on. Ukimwona usikii kuongea naye, ukiona simu yake ni kana kwamba umesikia simu kutoka polisi mathalan, hufurahii tu uwepo wake. Why? Why? Ni kwa sababu umeshindwa kusamehe. Watu wengi wana hiyo shida, watu wengi wana hiyo changamoto. Familia zimevunjika nyingi, ndoa zimevunjika nyingi, na hata zile ambazo zipo alive ni ndoa tu kwa sababu wapo wanalea watoto, lakini hakuna amani ya kweli. Watu wanaishi tu, bora liende, watoto wakue. Tutafanyaje sasa? Sisi ni Wakristo, tumeambiwa tusiachane. No, haipaswi kuwa hivyo. Listen, Petro anamwambia Yesu, nimsamehe mara ngapi? Inawezekana ni swali ambalo unaniuliza leo asubuhi, ni kwamba sawa mchungaji, haya mtu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Kaenda mbele zaidi akamwambia mara 7. I don't know why alimuuliza mara 7, but mara 7. Sikia jibu la Yesu, anamwambia sisemi mara 7 tu, bali 70 mara 7. 70 mara 7 ni mara 490. So mtu akikudanganya msamehe mara 490. Akutenda uovu msamehe mara 490. Kila kosa nalo kutenda msamehe mara 490. Means samehe, samehe, samehe na usamehe tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anajua umuhimu wa msamaha katika maisha ya muamini Mungu, ya mcha Mungu, maisha ya binadamu. Na yeye Yesu hasemi tu hivi, anasema akiwa ni mfano pia wa watu ambao waliweza kusamehe Baada ya kudhalilishwa na kutendewa jambo baya sana pale msalabani. Hakuwa na kosa, Biblia inasema. Hakuwa anastahili kutendewa aliyotendewa, alisingiziwa maskini wa Mungu. Lakini sikiza maneno yake. Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Yesu, wamekuonea hawa, wamekudhalilisha hawa, wamekuvua nguo mbele za watu, wamekuchoma mikuki, wamekuchoma misumari. Right now you are struggling with the pain. Maumivu yasiyoelezeka, unexplainable pain. What do you say, Jesus? What do you have to say? Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Mchungaji, hujui alivyoniumiza tu huyu mwanamme, hujui alivyoniumiza huyu dada yangu, hujui alivyoniumiza huyu mdogo wangu, hujui tu mchungaji. It is so easy for you to say that, lakini hujui tu huyu boyfriend alivyonifanya nisiwaamini tena wanaume. Hujui jinsi gani huyu mtu amenitapeli, amenirudisha kwenye umaskini. Unapaswa kusema kama Yesu ya kwamba Baba, wasamehe kwa sababu hajui ama hawajui walitendalo. I know it is so hard kusikia mtu anakusingizia mambo, anakusema vibaya, anatenda maovu nyuma yako, anasema maovu nyuma yako, but it is what it is. Wanaitwa ni wanadamu. Wanadamu wana mambo yao, huwezi ukawabadilisha. Utakufa kwa pressure ukitaka kuwafuatilia, na utawaacha wakiendelea na maisha yao. Utakonda ndugu yangu ukiwafuata wanadamu na kuruhusu wakupeleke tu vile watakavyo. You need to forgive them. Unapaswa kuwasamehe hata for the sake of your life. Ndio, just for the sake of your life. Usiruhusu mtu yoyote akautawala moyo wako kwa sababu ya matendo mabaya aliyokukwaza. Lakini zaidi ya yote, nataka niongee na wewe ambaye inawezekana kabisa umeshindwa kujisamehe wewe mwenyewe kwa mambo ambayo ulishawahi kujitendea ama kutenda, na mwisho wa siku una regret miaka nenda miaka rudi. Yo, inakubidi ubadilike, inakubidi ujue ukweli huu ya kwamba hata wewe unastahili kujisamehe. Ulitenda kwa sababu ya upumbavu, ulitenda kwa sababu hukuwa unajua unachokijua. Uliyatenda mambo yale kwa sababu zilizokuwa labda nje ya uwezo wako. Ukatenda ya aibu, ukatenda ya kushangaza. Labda ni utoto wa kiroho, labda ni utoto wa umri. Jisamehe. Jisamehe, kwa maana ukweli ni kwamba Mungu alikusamehe muda mrefu sana, lakini hujajua, unadhani Mungu bado anakushikilia na jambo lile. No, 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 no. Alikwisha kusamehe. Yeye ni Baba mwenye huruma sana. Alikwisha kukusamehe. So huna haja ya kujipiga kila siku. Ikitokea shida kidogo unasema labda kwa sababu ya dhambi ile, labda kwa sababu nilimkosea Mungu kule. No. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko kukujaji tu. He's a father. Kama baba yako anaweza kukusamehe Sembuse yeye Mungu. Na ukweli ni kwamba hakuna kosa la ajabu kubwa ambalo Mungu anashindwa kukusamehe. Jambo lolote Mungu anaweza kukusamehe. Mtume Paul aliua watu wengi kipindi anaitwa Sauli. Guess what? Alisamehewa. Alisamehewa. Ukisoma Biblia yako kuna watu walifanya mambo mengi. Daudi bwana kachukua mke wa mtu, kalala naye, haikutosha akamuua mume husika, lakini akapiga magoti akamuomba Mungu. Guess what? Alimsamehe. So usifikiri Mungu bado anakumbuka yale ambayo uliyatenda. Usifikiri Mungu bado anakuadhibu ama ana plani ya kukuadhibu kwa yale uliyotenda. Ashakusamehe muda. Ni wewe tu kujisamehe. This life is too short for you to carry those baggages. This life is too short for you not to forgive yourself. Maisha ni mafupi sana wewe kubeba hiyo mizigo na kuacha kujisamehe. You have to. You got to forgive yourself. That's the best gift you can give yourself today. Hiyo ni zawadi ambayo unaweza kujipatia leo. Jisamehe. Yatosha miaka ya kujidharau. Yatosha miaka ya kusema labda hili limetokea na lile kwa sababu ya kile. Yatosha miaka ya kujipiga moyo na kujilaumu kila siku. Baba yako wa mbinguni alikwisha kusamehe. So forgive yourself. Hata kama wanadamu wamegoma kukusamehe, just forgive yourself. Come on, you are a human being. You do mistakes. So forgive yourself. Jisamehe na uwasamehe wale waliokukosea. Hiyo ndo jambo kubwa na zawadi kubwa ambayo unaweza kujipatia leo hii. Roho Mtakatifu amesema nikukumbushe hilo. Lishike na ukalitendee kazi leo hii. Amen. Haya, tuombe. Baba, ninasema asante sana kwa sababu ya neno hili. Neno hili si tu kwa ajili ya yule anayenisikiliza, hata kwa ajili yangu mimi. Tunaishi kwenye dunia ambayo ni rahisi sana kukwazwa. Kuna watu ambao they are there just to make you unhappy. Wako pale kukukwaza tu. Makazini, kwenye biashara zetu, wanatufuatafuata kutukwaza tu. Kuna watu walitutendea mabaya miaka iliyopita ya aibu ambayo yametuacha na vidonda, yametuacha na maumivu yasiyoelezeka, yametuacha mioyo yetu ikitokwa na machozi hata kama nje tunacheka. Kuna matendo tuliotendewa na watu tuliowaamini sana ambayo yametuacha na sintofahamu na majeraha yasiyoelezeka ambayo kikawaida tulikiri na kuamini kwamba hatutawahi kupona. Baba, tusaidie tuweze kuwasamehe watu hao. Baba, utusaidie tuweze kuyasahau majeraha hayo. Ni kweli ni ngumu, lakini tusaidie Mfalme. Tusaidie tuweze kuwasamehe. Zaidi ya yote Kristo, ninakuomba Kwa ajili ya dada yule, kaka yule, mama yule, baba yule, kwamba aweze kujisamehe hata yeye mwenyewe kwa yale ambayo alijikosea ama aliwakosea wengine. Asibebe mzigo huo tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoenda makazini sasa, tunapoenda kwenye biashara zetu, tunapoianza siku hii, nenda nasi, anza nasi, tutangulie, tuone mkono wako ukitupigania na kutusaidia. Roho wako Mtakatifu atuongoze. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo ninaomba machache haya nikiamini ya kwamba utakuwa nasi na utatusaidia na kutenda zaidi tulivyoomba. Amen and amen and amen. God bless you. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.